Ndugu wanahabari, lengo langu la kufika hapa ni kujitambulisha. Nafikiri mtafahamu vyema kwamba tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu niliapishwa kuwa mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo ninao ziara ya kutembelea vituo vya zimamoto na uokoaji. Nilipokuwa hapa Kinondoni, nimewasa askari na maafisa wajitume kazini. Nimewasa wajitume kazini na hii iko wazi. Awamu ya 5 inaongozwa na Rais John Joseph Pombe Magufuli ni awamu ya kazi. Kwa hiyo ni vyema tusimwangushe Mheshimiwa Rais, tujitume kazini. Sisi kama askari wa zimamoto na uokoaji nimewaasa wajitume kazi.
Sambamba na hilo, tunafahamu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linakabiliwa na changamoto ya vifaa kwa ujumla wake. Hili unalitazama katika namna gani kuweza kuhakikisha kuwa zile changamoto za hapa na pale ambazo zimekuwa zikilikumba jeshi hili kuweza kuzitatua kwa siku za usoni?
Ni kweli Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lina changamoto kadhaa ambazo nafikiri walio wengi wanazifahamu. Mojawapo likiwa ni uhaba wa vitendea kazi, hilo lipo, japo sio vyote, vingine tunavyo. Na pia tuna uhaba wa watumishi. Nchi yetu ni kubwa, inahitaji watumishi wengi ili kuweza kukabiliana na masuala ya majanga, moto na uokoaji. Sasa nachotaka niwaeleze ni kwamba matatizo tulionayo ni ya muda. Ni ya muda, serikali inayafahamu, yalishapelekwa serikalini, yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo tuna imani katika kipindi kifupi kijacho jeshi letu la zimamoto litakuwa vizuri, tutakuwa tumepunguza hizo changamoto zilizopo kama sio kuzimaliza zote.
Nilikusikia unazungumzia kuhusiana na swala zima la uchapaji kazi, nidhamu na uwajibikaji. Pengine hili una msimamo gani ikiwa ulisisitizia hili katika awamu hii kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji?
Uchapaji kazi kwa maafisa na askari, hili kwa kweli tutalisimamia. Mimi mikakati yangu nilionayo ni kwamba sitachoka kuhimiza hilo, na nitawataka pia maafisa wangu wahimize hilo kwa askari na kwa maafisa wenzao. Kwa hiyo tukiwa pamoja tukalisisitiza na kulisimamia tutafanikiwa.
Shukrani sana.
Asanteni sana.
Aliona afike Kinondoni kuweza kupafahamu. Kwa hiyo afande, sisi tunakushukuru sana na tunakuahidi maelekezo uliyotupatia tutayafanyia kazi na hatutarudi nyuma, tutaendelea kuchapa kazi, tutakuunga mkono na tutahakikisha performance ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji inakuwa ya juu zaidi. Kwa hiyo afande, tunakushukuru sana na karibu sana muda wote katika kituo chako cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Kinondoni.